Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana kwenye chaneli yako pendwa ya Winner Media nikiweza kusogezea yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka Young Africans. Bana, stori kubwa kwa sasa katika nchi hapa zote za Afrika ni kuhusiana mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Mchezo ambao kwa sasa unazungumzika mkubwa zaidi ni kuhusiana na Young Africans dhidi ya Al Hilal Omdurman, ambao mchezo huu ambao pengine kwa Young Africans na Al Hilal wao tayari ambao wameshaweza kufanikiwa kufuzu hatua inayofuata, hatua ya robo fainali, wao hawana shida. Lakini story kubwa ni kuhusiana na mabingwa Young Africans ambao msimu uliopita waliweza kuwasha moto mkubwa kweli kweli katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa wanazungumzwa kama moja kati ya stori kubwa kweli kweli ndani ya hapa, nazungumzia michuano hiyo. Unaweza kuzungumzia namna gani ambavyo Young Africans au umeweza kushuhudia kile ambacho kinachoendelea kwa sasa. Sasa shirikisho la soka barani Afrika CAF limeweza kutoa taarifa yake kuelekea mchezo huo ambao pengine unaweza kuona mambo tofauti tofauti kwa kauli ambazo zimeanza kutolewa sasa hivi na makocha. Unaweza kuzungumzia namna gani ambavyo kile kinachokwenda kutokea. Unafahamu ya kwamba mchezo huu hautakuwa rahisi kama vile ambavyo wengi wanatarajia. Ila kabla tujaendelea kwa kile ambacho kimeweza kutolewa na CAF, ni kukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia katika channel ya Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza tu neno jekundu liloandikwa hapo na subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo, pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Hii hapa ni Winner Media, karibu tuzungumze yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha Young Africans. Bana, Yanga hii ambayo umeweza kwenda kuishuhudia inakwenda hapa, nazungumzia kule nchini Mauritania. Unaambiwa Yanga leo hii inakamilisha maandalizi yake ya mwisho kabisa kabla ya kukwea pipa alfajiri ya kuamkia kesho kuelekea Mauritania tayari kwa mchezo wa raundi ya 5 hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Al Hilal. Jumapili ya Januari 12 Yanga itaumana na Al Hilal katika mchezo ambao ni kama fainali kwa wananchi ili kuweka uhai wa matumaini ya kufuzu robo fainali. Yanga inahitaji kushinda mchezo huo au hata matokeo ya sare ili kuendelea kubaki katika kinyang'anyiro cha kuwania tiketi ya kutinga robo fainali. Kumbuka ya kwamba Young Africans endapo akipoteza mchezo huo, basi matumaini ya Young Africans kuelekea katika hatua ya robo fainali ndio yatakapokuwa ameweza kuishia hapo. Hivyo basi inawapasa wao Young Africans kuhakikisha wanapata angalau sare yoyote ili kuweza kufanikisha kusonga mbele. Meneja wa habari na mawasiliano wa Yanga Ali Kamwe amesema wachezaji wapo tayari kwa ajili ya kuweza kwenda kuwapambania katika mchezo huo. Lakini mchezo huo ambao wenyewe kwa wenyeji, hapa nazungumzia Al Hilal Omdurman, ambao mchezo wa kwanza walicheza hapa Dar es Salaam na kuweza kufanikiwa kushinda kwa kuwafunga Young Africans. Wao tayari wameshaweza kufanikiwa kufuzu katika hatua inayofuata, hatua ya robo fainali, baada ya kuweza kupata sare ya bao 1-1 dhidi ya USM Alger, ambapo wenyewe walifanikiwa kutinga katika hatua ya robo fainali. Lakini sambamba na hilo, kocha wa klabu ya Al Hilal Ibenge ameweza kusema ya kwamba katika mchezo wake huo unaofuata atapangua kikosi chake chote na kuweza kuwapa nafasi wachezaji ambao hawakupata nafasi katika mchezo huo. Watu wengi wakitafsiri ya kwamba pengine ni kauli ya kimtego, kwani pengine kocha Ibenge anataka kuwafanya Young Africans waje kwa kurelax, mwisho wa siku aweze kuwafanyia surprise ambayo Young Africans hawakuitarajia. Ndio maana Young Africans wanasema ya kwamba wao wapo tayari kwenda kugusa achia Twende kwa Ibenge, ndio kauli ambao wanaitumia kwa sasa kuhakikisha kwamba wanapata ushindi katika mchezo wao huo, licha ya kwamba hawatizami matokeo ya timu nyingine yeyote. Lakini ukiachana na vita hiyo, Young Africans watarejea Dar es Salaam baada ya kuweza kumalizika kwa huo mchezo. Endapo wakifanikiwa kushinda, basi vita nyingine itakuwa ni Yanga dhidi ya MC Alger, ni vita ya robo fainali ambayo vita hii itapigana katika dimba la Benjamin William Mkapa Stadium, ambapo Young Africans watabidi wahakikishe kwamba katika mchezo huo, endapo mchezo utakaomalizika ambao utakutanisha TP Mazembe na MC Alger, MC Alger akipata ushindi katika mchezo huo, basi Young Africans itawapasa washinde kuanzia magoli mawili katika mchezo huo. Unaambiwa Al Hilal ya Sudan imekuwa timu ya kwanza robo fainali ya mabingwa barani Afrika baada ya kumaliza wakiwa na alama 10 katika mchezo wao dhidi ya MC Alger baada ya kutoa sare. Sasa Al Hilal wamefikisha alama 10 ambazo ndio kinara kundi A ambazo zimewahakikisha kufuzu robo finali, huku vita ya kuwania nafasi iliyobaki ikimbakisha ama ikizipambanisha hapa nazungumzia Young Africans na MC Alger. Baada ya kukamilisha mechi za raundi ya 4, MC Alger wanaendelea kusalia katika nafasi ya pili wakiwa na alama 5, huku Yanga ikishika nafasi ya tatu ikiwa na alama 4 na TP Mazembe ikiburuza mkia ikiwa na alama 2. Yanga haipaswi kupoteza mchezo kama nilivyokuambia dhidi ya Al Hilal, na zaidi inahitaji kushinda mchezo wa mwisho dhidi ya MC Alger ambao utapigwa uwanja wa nyumbani. Hapa nazungumzia Benjamin Mkapa, maskani ya Young Africans. Mazingira ya kundi A hayatofautiani na kilichotokea msimu uliopita. Alama 8 zinaweza kutosha kuivusha Yanga robo fainali. Mchezo unaofuata Yanga itasafiri Mauritania kumenyana na Al Hilal Januari 12 katika mchezo ambao Yanga inahitaji kushinda, lakini hata alama moja inaweza kuwabakisha mabingwa hao wa nchi katika malengo ya kufuzu hatua inayofuata ambayo ni hatua ya robo fainali. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo Young Africans kwa sasa wanakuna kichwa, hesabu zinapigwa na kupangika kuhakikisha kwamba wanaweza kupata ushindi katika mchezo huo. Licha tu ya kuweza kupata ushindi, basi Young Africans wanapaswa kuweza kupata angalau, hapa nazungumzia kile kinachoitwa waweze kupata ushindi katika mchezo huo, kwa sababu pengine wanapopata huo ushindi katika mchezo huo utaweza kurudisha ama kuweka matumaini hai ya kile kinachoendelea kwa sasa ndani ya kikosi chao, kwa sababu umeweza kushuhudia Young Africans imekuwa na wakati mzuri kweli kweli katika kipindi cha hivi karibuni. Kwa hiyo uwezekano wa Young Africans kupata ushindi katika mchezo dhidi ya, hapa nazungumzia Al Hilal, unaonekana upo wazi. Lakini sambamba na hayo, kauli ya kocha Ibenge ndio kauli ambayo pengine inaweza kuwa fanya Young Africans waweze fanya jitihada za kuweza kupambana kuhakikisha wanapata alama moja au alama tatu. Kikubwa zaidi Young Africans apate alama tatu ambazo zitaweza kuleta uhai kabisa katika kundi lao. Weka maoni yako hapo chini katika upande wa comment. Wewe unalionaje kundi la Young Africans? Je, ataweza kutoboa mbele ya USM Alger na TP Mazembe kuungana na Al Hilal ambao tayari wao wameweza kufanikiwa kufuzu? Weka maoni yako hapo chini, ila usisahau kusubscribe. Hii hapa ni Winner Media kwa mwendelezo wa taarifa zingine, kuendelea kukaa na sisi saa 24 pindi ambapo.